Ni rasmi sasa, mke wa Lukamba namaanisha CECcy ameachana na photographer wa Diamond Platnumz wa zamani namaanisha Lukamba. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amethibitisha hilo kwa kuandika maneno marefu sana akisema kwamba kwa sasa hivi yeye sio mke wa mtu na hayupo katika mahusiano. Karibu sana, hii ni About Bongo TV kupitia Connected. Mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe wa burudani ndio ambao unaisikiliza. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hapo chini hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe, bonyeza hiyo, alafu kisha bonyeza mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, hiyo pia ibonyeze. Utakuwa umefanya poa kwa sababu utakuwa ni mwanafamilia mpya wa About Bongo TV na utajifunza mengi sana kupitia Connected Campus Talk, chocho za mitaa pamoja na copy and paste. Mimi naitwa Dylan. Sasa mke wa Lukamba CECcy amethibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa ameachana rasmi na photographer wa zamani wa Diamond Platnumz Lukamba huyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram masaa kama 9 yaliyopita aliposti picha akimuonesha yupo tu sehemu na amevaa nguo zake amependeza hivyo kama unavyoona hapo, alafu akaandika no boyfriend no problems. Ameandika hivyo. Watu inawezekana hawakuelewa nini ambacho amekimaanisha au hakuweka wazi kwenye maandishi hayo kuwa sasa nimeachana na mtu na sio mke wa mtu, si ndio? Hakuthibitisha hivyo. Lakini masaa 6 aliyopita baada ya kuposti picha hiyo, picha iliyofuata ni kwamba aliposti ua jeusi. Alafu alipoposti ua jeusi akaambatanisha maneno mengi sana akimuelezea yeye kuwa kuanzia leo tarehe 5 Novemba ameachana rasmi na mpenzi wake ambaye ni Lukamba na hayupo tena katika mahusiano. Ameposti hiyo picha ya ua jeusi akaandika maneno haya na kusema kwamba kama kuna kitu sikijutii ni kufahamiana na kuingia katika maisha yangu, hilo siwezi kulipinga, and today nimegundua kuwa hakuna tena upendo kati yetu, so it is better kila mtu akachukua way yake kwa namna yake, maana kuna maisha baada ya haya. I wish you all the best kwenye maisha yako mapya. Leo tarehe 5 mwezi wa 11 2022, mimi CECcy sio mke wa mtu na sina mahusiano na mtu yoyote yule. Nina maisha yangu, ana maisha yake. Tumeachana sasa, tuna miezi mitatu. It is now for me to decide nini nataka na wapi nataka kuelekea. All in all, niwatakie weekend njema wapenzi wangu. Hivyo ndivyo ambavyo CECcy ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni rasmi kuwa kwamba ameachana na Lukamba kutokana na haya maneno ambayo ameandika. Walikuwa wamefunga ndoa, sasa yeye amethibitisha kuwa kwa sasa hivi sio mke wa mtu na ameachana rasmi na Lukamba. Hajathibitisha nini ambacho kimetokea au kuna kitu gani ambacho kimetokea mpaka kupelekea yeye kuachana na mpenzi wake huyo ambaye ni Lukamba, si ndio? CECcy nikafuatilia ni watu gani ambao wamecomment kupitia ukurasa wake wa Instagram. Auntie Ezekiel alicomment kwa kumwambia haiwezekani, hatukubali. Auntie Ezekiel alicomment hivyo kwa kuona kwamba hakubali cha ambacho kimetokea au hakupenda na hakufurahishwa na ambacho kimetokea. Juma Lokole yeye alicomment kwa kusema kwamba ngojeni kwanza tumalize kumchangia Angela wangu, mnatu overdose jamani. Amecomment hivyo Juma Lokole. Lakini huyu anaitwa Maimartha Jesse, yeye amecomment kwa kusema kwamba sijapenda, akiwa na maana kwamba sijapenda. Huyu mwingine anaitwa Zumo Udako, yeye amecomment kwa kusema kwamba mpaka nimeanguka mara tatu kifudifudi jamani, kwa nini? Ameandika hivyo. Inawezekana alikuwa anavutiwa sana na penzi la Lukamba pamoja na mke wake CECcy, na yeye ndio maana akaenda kwa kuandika hivyo. Lakini official Zainabu yeye amecomment kwa kusema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, msiba mzito sana. Huyu mwingine anaitwa heaven underscore na yeye amecomment kwa kusema kwamba si ulimchukua kwa mama Imran ukaona mwanzako anafaidi, sasa kimekushinda nini? Ameandika swali hilo. Huyu anaitwa amu underscore Getruda, yeye amecomment kwa kusema kwamba yangu yamenishinda, kila siku tunagombana, wacha nipite tu. Ya amecomment hivyo akiwa na maana kwamba mapenzi yake yawezekana na yeye amemshinda, kila siku anagombana tu. Ni rasmi sasa mke wa Lukamba CECcy ameachana na Lukamba. Sikukata tamaa, nikaona acha nifuatilie aidha katika Insta story zake, labda ameandika kitu, labda kuna kitu kingine katika ukurasa wake wa Insta story ameandika, lakini kiuhalisia ni kwamba hakuna kitu chochote ambacho CECcy ameandika. Nikapita katika ukurasa wa Instagram tena wa photographer wa zamani wa Diamond Platnumz ambaye sasa hivi ana ofisi yake Sinza, kuposti chochote kuhusiana na hili, yani kwamba hajaweka wazi kwamba na yeye ameachana na mwanamke wake au vipi. Posti ya mwisho ina masaa 8 akiwa ameposti amevalia nguo zake za blue hapo akiwa amekula kiatu. Katika Insta story yake pia hakuna chochote ambacho ameposti, hajatarabaisha, hajaweka wazi kwamba kwa sasa hivi yeye ameachana na mpenzi wake huyo. Lakini yeye CECcy kupitia ukurasa wake wa Instagram amethibitisha kuwa ameachana na Lukamba. Pole sana kwa mwanadada CECcy, lakini pia kama ni ugomvi tu wa kawaida ambao umetokea haukuwa na athari kubwa sana, CECcy anaweza akarudi nyuma na kumwambia bwana Lukamba, imetokea hivi lakini inaomba iwe hivi, kwa sababu binadamu hakuna ambaye amekamilika. Kila mtu anahitaji kumusikiliza mwenzake na kumheshimu mwenzake. Lakini pia inawezekana kuna nje ya carpet vitu vingi ambavyo vimetokea, na ndio maana yeye ikafika hatua mpaka kwenda kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram kufunguka na kusema kwamba kwa sasa hivi nimeachana na Lukamba na vile vile sina mahusiano na mtu yoyote na mimi sio mke wa mtu. Tusubiri tuone nini ambacho kitaendelea. Lukamba ataweka wazi kwenye hilo au ni kiki tu ambazo zimetengenezwa na CECCY. Ilikuwa ni Connected ya About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe wa burudani ndio ambao unaisikia. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, fanya hivi. Hapo chini hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo, alafu kisha ibonyeza mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, hiyo pia ibonyeze, kwa sababu ukifanya hivyo itakuwa na urahisi mkubwa sana kwako na itakusaidia wewe kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, na utajifunza mengi sana kupitia About Bongo TV kwenye Connected, Campus Talk, chocho za mitaa pamoja na copy and paste. Mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe wa burudani. Fanya hivi, ukisha subscribe hakikisha kwamba una like, una comment, una share, vile vile unabonyeza alama ya kengele. Andika comment yako uniambie unamshauri nini mke wa Lukamba, lakini pia unamshauri nini Lukamba mwenyewe kutokana na hichi ambacho kimeendelea na hichi ambacho mke wake CECCY amethibitisha. Asante sana.
Connected. About Bongo TV.